Kheri ndio hii ambayo kwamba tumekusanyika, japo tumeambiwa tuko kwa muda ambao kwamba tuko mbele ya muda, lakini pia tutoe nasaha chache katika mambo ya kheri. Kheri ni kila lililokuwa zuri laitwa kheri, kila lilokuwa zuri ni kheri. Wa antasumu khairu lakum, na mkifunga ni kheri kwenu nyinyi. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun. Angalia aya hiyo imekusanya kheri tatu hapo.
Na kheri mara nyingi imekuja fastabiqul khairat, maana katika kheri nyingi. Kuna kheri na kuna khairat, kuna kheri na kuna akhyar. Na wakanu sariuna fil khairat, wale watu wa Zakaria kanu sariuna fil khairat, walikuwa wakifanya haraka katika mambo ya kheri. Na katika mambo ya kheri fastabiqul khairat, shindaneni, yani watu washindane katika kufanya jambo la Mwenyezi Mungu. Kukiwa kuna mchango, kukiwa kuna jambo lolote, basi tufanyeni kwa khaira na tufanyeni tushindane, fastabiqul khair, yani shindaneni watu wa khair. Ndio hata Alhabib Omar bin Ahmad bin Abubakar Smith alikuwa na fatiha yake maalumu ya kuomba kheri, akisema al-Fatihata, yani someni Fatiha, lianna Allah yaftahu lana kula khairi, Mungu atufungulie kila kheri, kheri zote tufunguliwe. Kheri pia pepo ni kheri pia, mke pia ni kheri. Wajaluna wa iyyakum min alkhairi, na atujalie sisi na nyinyi ni watu wa kheri. Kisha wakhtim lana bil khairi, na mwisho tumalizike nini? Kwa kheri. Kisha watafadhala alaina kula khairi, na atufadhilishie na atupe kila kheri tuipate. Kwa kheri iwe ndio mwanzo na kheri iwe ni mwisho, na kheri tuenee katika kheri. Na kheri imekuja katika sampuli nyingi katika Qur'ani. Utaona Mwenyezi Mungu asema innahu lihubbil khairi la shadid. Aya, innahu, hakika ya binadamu, lihubbil khairi, wa kupenda kheri zaidi. Hapa khairi imetumika ni hela. Hapa maneno lihubbil khairi la shadid, yani binadamu anapenda hela. Nani asipenda hela katika sisi? Mtu anasema mimi sina haja ya hela. Hata watoto wadogo au ukimpa hela atajua thamani ya hela. Ama ajui. Hata kisha pia ajue thamani ya hela. Bwana tena nini hela? Ya kisha ajua pia una akili lakini kwenye hela nao hela hazina. Angalia wanawake. Wanawake wana wakati wanachukia wanazozipenda na wapenda wanazozichukia. Wanawake kuna wakati kuna vitu wanavyovipenda wanavichukia na vitu wanavyochukia anapenda. Pale anapokuwa katika ujauzito, katika mimba, mwanamke katika mimba anabadilisha tabia. Kama ni mkali anakuwa mpole, kama mpole anakuwa mkali, kama kwa pendi kulala anapenda kulala, kama anapenda kulala ndo halali. Anabadilisha. Kama alikuwa anakupenda ndo anakuchukia, kama anakuchukia. Kuna wengine maskini anapata tabu, mke wao pia mimba mpaka peleke kwa make balaa, amchukia tu bila sababu. Ashakuzaa anarudi vile vile hali alivyokuwa, yani anabadilisha ile masigara, anapenda vitu ambavyo kwamba usopendwa. Ukisikia mmoja anakuwa mkala anakula mkaa ule unakula tena, nasikia tamu akiwa mkala mkala. Anapenda yeye, badili yake kupenda harufu nzuri anapenda harufu mbaya. Akiona hata ile kinyesi cha kuku anasikia harufu nzuri. Ndivyo kuna mama eh? Yani anabadilisha tabia, anampenda chukia, lakini tabia zote anabadilisha, lakini tabia moja habadilishi, ya hela. Hivi mwanamke awe na mimba amekuchukia wewe, kisha mpeleke hela atakurudishia? Sasa hata siku moja hawezi. Wewe hata kuchukia, lakini hela zako zichukie kabisa. Bala atachukia zote, hata maji, maji uchungu, chakula uchungu, chungu hiki sana ngweni, lakini hela hachukii. Ukiona hata siku moja hela gani ni kwa mwenye hata siku moja, kama ni 1000 pia. Kwa inna li hubbil khairi la shadid, binadamu apenda khairi na binadamu apenda hela. Ndio Mwenyezi Mungu asema almalu walbanuna zinatul hayati walbaqiyatu salihatu Khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Najua maana kheri katika kheri katika Qurani hutumika zaidi ya mara 10, na mengine ile kheri huwa ni kheri lakini huwa haina hisabu. Umenielewa? Mara nyingine ile kheri huwa ni kheri, kheri wa mara 10, lakini mara nyingine hushinda mara 10. Angalia, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri so khair make ni khairi miezi elfu, ni zaidi ya miezi elfu. Make wajua kuna khairu na kuna afdal, eh? Kuna kitu cha khair. Tunasema mfano Lailatul Qadr afdal min alf shahr, Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Sasa ni khairi, maana yake ni khairi zaidi, na khairi ina watu wake wa khairi. Watu wa khairi wakienda mahali huipeleke ile khairi, na wale watu wa shari wakienda mahali huipeleke ile shari, na wale watu wa khairi huonekana kwa ile khairi yao, na wale watu wa shari huonekana kwa shari yao. Kuna bwana mmoja, ndio namalizia kwa sababu wakati. Kuna bwana mmoja kila akiambia kitu anasema ni kheri, kila kitu ni kheri, kila kitu ni kheri. Bwana wewe, mtoto wako hospitali kheri, umejepewa kheri, na nilikuwa ni waziri, kila mgalo ni kheri, kila jambo ni kheri. Huyo yule mfalme akaja akakasirika, je, nawe kheri kheri, huna adabu, lete kisu. Akaja akampata kidole chake kimoja, kata mbali, akaja kusema ni kheri, amekata kidole ni kheri, kweli ni kheri. Mfalme sasa huyu ana kishao, akata kidole sema ni kheri, sasa mimi najua ni kheri. Basi siku hiyo amefuatana tena, yuko katika pori na mfalme, yaani kwa msituni wa inja inja. Mfalme akasema kheri, mfalme akasema basi mimi narudi zangu. Ile kwa kuwa yule bwana amekata kidole, akaingia nchi nyingine. Akiingia kuna watu ambao kama ni wanga, wataka viungo vya binadamu, wakaja wakamvamia yule bwana ambao kama ni kheri. Alipoona akasema ni kheri pia ile. Akamvamia, ala akamwangalia, na yuko amefuata na mfalme. Yule mfalme ambaye kwenda zako ni kheri, amfuatana pamoja nenda zako ni kheri, na amekuja kushikwa na maadui ni kheri. Wale ambao kama na viungo vya binadamu kumwangalia, kisha mkono onyesha, ah, huyo hakufaa, shika njia nenda zako. Akaambiwa aende zake, maana akasema ni kheri hii, kwa sababu la kama kwa kukatwa kidole angeliuliwa mtu angelichinjwa yeye. La kukatwa kidole maana angelichinjwa. Kwa hiyo ni yote katika nini kheri. Mmoja asema alikuwa na jogo wake, akaja mbwa mwitu akamla, akasema ni kheri. Mwingine akaja mbwa mwitu akamla mbwa wake, ana nyumba yake, boma lake, mbwa mwitu akala mbwa wake, akasema ni kheri. Baada ya siku tatu mbwa mwitu akamshika punda yake, ni kheri. Kheri. Maana ule jogoo alikuwa akimwamsha kuswali, kheri. Na ule mbwa akimlinda ni kheri. Na punda akipakia ni kheri. Lakini wote ameakosa akisema ni kheri. Basi akalala boma lake. Siku ya pili, siku ya tatu, muda sikia majirani zake kwenye boma wamevamiwa. Akaenda kuna watu wengine wameuliwa, wengine wamepokonywa nguo zao, wamepokonywa chakula, wamechukuliwa mifugo yao. Yeye akasalimika. Akasema, hawa katika boma usiku giza, ilikuwaje akavamiwa? Akamwambia sababu kuvamia, unajua kwa sababu ile punda aliika usiku. Wale majambazi wale maadui waliposikia punda wakasema kuna watu hapa, wakawavamia. Mwiza mbwa akawika, akasema kweli kuna binadamu, akavamiwa. Jogoo. Sasa zile sauti, sauti ya mbwa, sauti ya jogoo, sauti ya punda ndio ilifanya wale majambazi maadui ndio wakavamia. Yeye wale wake alikufa akasalimika kwa sababu wale hakuna sauti, watu hakujua kama kuna nyumba pale. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa minkum. Asante.
Kama tunaongea ingawa tuko mbele ya muda, kama nilivyoomba, tuweze kusema kwamba kwa msafara wa pamoja na mzazi wetu wa
Ehe.
Kwa sababu ya baba wa Dodoma pamoja na hapa lakini huku kwamba
Tarudi.
Kila mmoja ameshafahamu namna gani wapenzi wa Soya ni wengi, basi tuombee Mungu kwamba miaka ijayo atawatembelea wote katika maeneo yetu.
Tarudi.
Kubwa ni dua, na muda huu niombe kwamba tuweze ratiba, sababu ratiba kubwa ambayo imebakia hapa inaandaliwa ni ratiba ya ratiba na pale huwa waumini wapo kuelewa, maanake wale watu na kuwapenda wote waumini basi
Tarudi.